Na kwenye matukio mbalimbali magatuzini ni kwamba hospitali ya misheni ya Litein level 5 katika kaunti ya Kericho inakabiliwa na athari ya kusitisha shughuli zake kutokana na changamoto za kifedha. Hospitali hiyo sasa inatoa wito kwa serikali kulipa kwa dharura madeni ya kima cha shilingi milioni 400 yanayodaiwa hospitali hiyo na kampuni za bima.
Mwenyekiti wa bodi ya hospitali ya kimishonari ya Litein, Kipkoech Ngetich, amesema hospitali hiyo inadaiwa shilingi milioni 400 huku halmashauri ya afya ya jamii pekee ikidai shilingi milioni 99.
The government of Kenya and its agencies, as we speak today, owes this hospital about 400 million shillings. We have to pay salaries. We pay salaries of about 36 million shillings every month. We have supplies of about 12 million shillings every month. That is a total of about 50 million shillings without sufficient support.
Wakati huo huo, watu wa jamii ya Talai katika kaunti ya Kericho wanaoishi katika maeneo mbalimbali ya kaunti hiyo wamewasilisha ombi la kutaka kutambuliwa na kitengo cha masuala ya jamii zilizotengwa katika afisi ya rais pamoja na Baraza la Kitaifa la Mashujaa.
Na wazee wetu walipigania uhuru nchi hii kwa miaka 11, na wakati aliposhikwa wakapelekwa huko Rusinga Islands. Wakati alipofungwa mpaka from 1957 mpaka 1963, waliporudi hakupata mashamba.
Kwingineko, wakazi wa mji wa Kitengela katika kaunti ya Kajiado wametoa wito kwa serikali kuharakisha utekelezaji wa mpango wa kusambaza maji ili kuwakinga dhidi ya wachuuzi wa maji walaghai.
Hao viongozi wetu wanasema kuna maji Kitengela na hatuioni. Pesa yenye tunanunua maji ni ile tunaletewa na punda, tunauziwa shilingi 40, shilingi 50. Sasa hatuna uhakika ni pesa ngapi yenye mtu anaweza uziwa maji.
Tunaomba county government itusaidie tuone vile tunaweza pata maji.
Katika kaunti ya Busia, viongozi wanawake wameelezea wasiwasi wao kuhusiana na ongezeko la visa vya dhulma za kijinsia nchini. Viongozi hao walitoa wito kwa jamii kushirikiana na vitengo vya usalama katika kukabiliana na dhulma hizo za kijinsia.
Any other woman killed in Kenya, let us not have any compromise kule katika kotini. Let the law take its course, even God judges, and God will judge good and proper.
Katika kaunti ya Nakuru, askofu wa kanisa la Kianglikana huko Nakuru, Anthony Mambo, ameshutumu mauaji ya hivi majuzi ya wakili mmoja wa Nairobi huku akitaka haki kutendeka kupitia uchunguzi wa kina.
Mambo haya yalikuwa yamekwisha katika nchi ya Kenya. Mambo ya mtu kwenda na gari mtu anauawa sababu labda ya mrengo wake na mambo yale mengine. Kwa makini ningewauliza kushikana, kusimama kwa ukweli na kusimamia haki ambayo iko mabaya.
Kaunti ya Migori imepiga hatua kubwa kwenye mfumo wa kidijitali kupitia uzinduzi wa maabara ya mfumo wa kutoa habari za kijiografia.
This project aims at digitizing land governance, in that it's mainly digitizing and getting the lands and how can best can we manage the lands of Migori.
Hatimaye, baadhi ya wadau katika sekta ya ujenzi wa nyumba wamepongeza serikali kwa kuweka rekodi za ardhi kwenye mfumo wa kidijitali, wakisema hatua nyifu kwenye mchakato wa umiliki wa ardhi.
The recent past, there's a lot of the government is trying so much, at least now, to curb the issues of the multi-agency system. At times they respond so quickly when we have such kind of challenges. We appreciate that.
Ngeso, Darubini Wikendi.